Katika hafla ya tuzo za sanaa za ubunifu za Emmy Jumamosi iliyopita, rais wa zamani Barack Obama na mwigizaji marehemu Chadwick Boseman walipata ushindi mkubwa. Obama alishinda kama msimulizi bora katika tuzo za Emmy kwa kazi yake ya usimulizi kwenye documentary ya Netflix iitwayo Our Great National Parks, yani hifadhi zetu kuu za kitaifa. Production company inayomilikiwa na Barack Obama na mkewe Michelle Obama ilitengeneza kazi tano za uhifadhi za kitaifa na wanyamapori kote duniani. Obama ni rais wa pili wa Marekani kushinda tuzo za Emmy, akitanguliwa na Rais Dwight Eisenhower aliyetunukiwa tuzo ya heshima na magavana na chuo cha television alipokuwa bado ofisini mnamo mwaka 1956. Obama sasa yuko nusu ya kuwa mshindi wa EGOT, yaani mtu ambaye amepokea tuzo za Emmy, Grammy, Oscar na Tony. Mafanikio hayo yametimizwa na watu 17 pekee duniani, wakiwemo Rita Moreno na Johnny Regent. Rais huyu wa zamani amewahi kushinda tuzo mbili za Grammy kwa matoleo ya sauti ya kumbukumbu zake. Pia siku ya Jumamosi mwigizaji marehemu Chadwick Boseman alitunukiwa tuzo za Emmy. Boseman alishinda kama voice over artist bora katika series ya animation iitwayo What If, akivaa uhusika wa Marvel star Lord T'Challa. Nyota huyu wa Black Panther alikufa mnamo mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 43 kwa saratani ya tumbo.